Wakati huu karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hamas yakaribisha azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mpango wa kusitisha mapigano. Kundi la wanamgambo la Hamas limekaribisha kupitishwa mapema kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa azimio ambalo limeunga mkono mpango unaolenga kusimamisha mapigano katika vita vya mauaji ya halaiki vinavyoendelea vya utawala wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Harakati ya mukawama wa Palestina ilionyesha kuridhia azimio hilo katika taarifa kwa vyombo vya habari siku ya Jumatatu, saa chache baada ya baraza hilo lenye wanachama 15 kupiga kura kwa wingi kuliunga mkono. Hamas ilisema inakaribisha kile kilichojumuishwa katika azimio la Baraza la Usalama ambalo lilithibitisha usitishaji wa kudumu wa mapigano huko Gaza, kujiondoa kabisa kwa vikosi vya Israel na kubadilishana wafungwa. Pia ilisema imeidhinisha vifungu vingine vya mpango huo ambavyo ni ujenzi upya wa ukanda wa Gaza, kurejea kwa waliokimbia makazi yao katika maeneo yao ya makazi, kukataliwa kwa mabadiliko yoyote ya idadi ya watu au kupunguzwa kwa eneo la Gaza na uwasilishaji ya misaada inayohitajika kwa watu wake katika ukanda huo. Taarifa hiyo ilionyesha utayari kwa upande wa kikundi kushirikiana na wapatanishi kushiriki katika mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja juu ya kutekeleza kanuni hizi ambazo zinaendana na matakwa ya watu wetu na upinzani. Utawala huo ulianzisha vita Oktoba mwaka jana ili kukabiliana na Al-Aqsa Storm, operation ya kulipiza kisasi iliyofanywa na makundi ya upinzani ya Gaza, ambapo watu wapatao 250 walichukuliwa mateka. Mashambulizi hayo ya kikatili ya jeshi la Israel hadi sasa yameua zaidi ya Wapalestina 37,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Misri na Qatar zimekuwa zikipatanisha mazungumzo yenye lengo la kuhitimisha makubaliano ya kusitisha mapigano kufuatia makubaliano ya mwezi Novemba ambapo Hamas iliwaachia mateka 105 waliokuwa wametekwa wakati wa dhoruba ya Al-Aqsa. Mapema mwezi Mei, Hamas ilikubali pendekezo lingine la mapatano la kuwezesha kusitishwa kwa uvamizi wa Israel na kuachiliwa kwa wafungwa wengine. Utawala wa Israel hata hivyo ulikataa pendekezo hilo. Na wakati haya yote yakiendelea, kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaonekana kwenda kinyume na pendekezo la rais wa Marekani Joe Biden la kutaka vita hivi kusitishwa. Mauaji ya Israel huko Nuseirat yalilenga kuzuia makubaliano ya kusitisha mapigano, ni kauli ambayo imezungumzwa na viongozi wa Hamas baada ya Israel katika shambulizi ambalo walilifanya la kuokoa mateka wanne, waliweza kuwaua Wapalestina zaidi ya 200 na wengine zaidi ya 400 kujeruhiwa. Shambulio la hivi majuzi la Israel kwenye kambi ya Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza lilikusudiwa kuzuia makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano, anasema mkuu wa ofisi ya kisiasa ya vuguvugu la mukawama wa Palestina Hamas, Ismail Haniyeh alisema siku ya Jumatatu jukumu la Washington katika shambulio hilo lilifanya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden si wa uhalifu kuliko viongozi wa Israel. Vikosi vya Israel vilianzisha uvamizi huo mchana kweupe siku ya Jumamosi. Utawala ulidai kuwa mgomo huo ulilenga miundombinu ya kijeshi katika kambi kama sehemu ya operation ya uokoaji, lakini mashahidi na waandishi wa habari waliokuwa chini chini wanasema Israeli ilishambulia kwa mabomu majengo ya makazi na kusababisha hasara kubwa zaidi, na takriban Wapalestina 200 waliuawa na zaidi ya Wapalestina 400 kujeruhiwa, kitendo cha hivi punde zaidi cha uchokozi wa utawala wa Israel. Haniyeh pia alisema Benny Gantz na kamanda wa jeshi la Israel kitengo cha Gaza Gadi wamejiuzulu kutoka kwa baraza la mawaziri la vita ili kuruka kutoka kwenye boti kabla haijazama. Mfumo wa kisiasa wa Israel uko ukingoni kwa kuporomoka, Haniyeh alisema. Afisa huyo wa Hamas pia alisema Gantz anachukuliwa kuwa mbadala wa Benjamin Netanyahu, hana tofauti na waziri mkuu wa sasa. Wote wawili ni wauaji wanaotafuta uharibifu. Gantz alijiondoa kwenye baraza la mawaziri licha ya maombi kutoka kwa Netanyahu. Alikuwa amempa Netanyahu makataa ya Juni 8 kuwasilisha mpango wa baada ya vita vya Gaza. Brigedia Jenerali Avi Rosenfeld pia tayari amewasilisha ombi la kujiuzulu akitaja kushindwa kwake kuzuia operation ya Al-Aqsa Storm mnamo Oktoba 7.
Mawaziri wengine wawili wa Israeli pia walijiuzulu baada ya Gantz kujiuzulu. Hamas ilitayarisha kuzingatia vyema pendekezo lolote la kusitisha mapigano. Kando, afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri alitoa wito kwa utawala wa Marekani kuishinikiza utawala huo usitishe mauaji ya kimbali huko Gaza. Tunatoa wito kwa utawala wa Marekani kuweka shinikizo kwa uvamizi huo ili kusitisha vita dhidi ya Gaza, na vuguvugu la Hamas liko tayari kukabiliana vyema na mpango wowote utakaofanikisha kumalizika kwa vita. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken alikuwa nchini Misri kama sehemu ya ziara ya Asia Magharibi kushinikiza pendekezo la hivi karibuni la Marekani la usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesema pendekezo hilo la awamu tatu lilikuwa limewasilishwa na Israel, walakini Tel Aviv haijaidhinisha kikamilifu. Hamas inasema haijapokea mapendekezo madhubuti ambayo yanaweza kusababisha makubaliano endelevu ya kusitisha mapigano. Huku uchaguzi wa rais ukikaribia Marekani, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden uko chini ya shinikizo la umma kutoka ndani na nje kuacha kuunga mkono Israel na mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Wengi wamekuwa wakihoji ni kwa nini hapa wakati uchaguzi unakaribia Marekani, rais wa Marekani Joe Biden anaonekana yuko mbioni mno kutaka vita hivi kumalizika, na hii ni kutokana na shinikizo kubwa ambalo raia wa Marekani lakini pia duniani kote watu wamekuwa wakipinga ushambuliaji ambao unafanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Lakini pia Marekani wamekuwa ni msaada mkubwa tangu kuanza kwa vita hivi Oktoba 7 mwaka jana, na rais wa Marekani Joe Biden aliweza kuwapongeza Israel kwa mara ya kwanza baada ya kuivamia Gaza, akisema walichokifanya ni sahihi kwa sababu ya kujilinda kwao. Lakini pia msaada wa silaha za kivita kwa ajili ya kuwashambulia wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, Marekani ilikuwa ikitoa na kutenga fedha pia kwa ajili ya kuisaidia Israel. Lakini wakati huo hayo yote yakiendelea, Marekani ikitoa msaada kwa Israel, bado tu maandamano yalikuwa yakiendelea kufanyika duniani kote Israel, lakini pia hata Marekani, watu wakipinga ukatili ambao unafanywa na Israel katika ukanda wa Gaza, huku watu wasiokuwa na hatia, wanawake na watoto, idadi yao ikiwa ni kubwa zaidi, wamepoteza maisha tangu vita vilipoanza Oktoba 7. Hivyo rais wa Marekani Joe Biden, kitu ambacho anakifanya hivi sasa ni kutaka kuhakikisha kwamba vita hivi vinakwisha au vinakomeshwa katika ukanda wa Gaza, lakini pia mapendekezo yake yote matatu yanakamilika, na pendekezo la tatu ni kuhakikisha kwamba ukanda wa Gaza unakarabatiwa upya na watu ambao walikimbia makazi yao wakirejea katika makazi yao. Uchaguzi umekaribia Marekani, shinikizo kubwa la kutaka vita kumalizika. Je, Joe Biden atafanya nini kuhakikisha vita hivi vinamalizika? Lakini pia kuelekea uchaguzi, hiki kitu kinaweza kumwathiri kwa kiasi gani, huku wananchi wakipinga msaada ambao Marekani umekuwa wakiutoa kwa Israel. Tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu, lakini pia maoni yako ni muhimu kuhusu yote ambayo yanaendelea huko, mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas, ukanda wa Gaza ukigeuka kuwa uwanja wa vita, idadi kubwa ya watu wakipoteza maisha, watu zaidi ya 38,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Tukutane tena wakati mwingine, lakini kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu zaidi.